Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kama tulivyoomba mwanzo kwamba Mungu Bwana atujalie wenye kusikia na kuzingatia, isiwe kila mtu anapotoka msikitini, kila hatua na kila dakika maneno ya dini yanamtoka. Tunasikia sana, lakini tunaendelea kuwa vile vile. Mudiri, karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Tumeafikishwa kuswali swala aljuma, alhamdulillah, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kutekeleza ibada hii na nyingine ila yaumil qiyama. Ndugu zangu, maneno tuliopewa hapa, roho, mwili, vitu, ni muhimu sana kuyazingatia. Alhayatu ruhiya, uhai wa kiroho, huu ni uhai wa kudumu, ni uhai ambao ndio wenyewe hasa wa asli, na tumeambiwa kwamba tutangulize roho, vitu vya kiroho kwa mambo ya kiroho juu ya mambo ya kivitu, juu ya mambo ya kimwili. Roho, anta birruhi la biljasadi insanun, wewe ni insani, si kwa roho, yani si kwa mwili, bali ni kwa roho. Na maisha tunayoyaishi katika huu ulimwengu, maisha ya kimwili ambayo tunahitaji kula ili miili yetu iweze kuishi, tusife. Kufa ambako ni roho kuachana na mwili. Hapa sote tunajua kwamba ili tuishi ni lazima tuyafanye yale yanayofanya miili yetu iishi. Ili tufanye ibada katika huu ulimwengu ni lazima tuyafanye yale yatakayobakisha miili yetu na roho zetu. Lakini sasa hicho tunachokikimbia ambacho ni kifo, utakuta kwamba maana ya kifo mufarakatu ruhi liljasadi, kuachana roho na mwili, ambapo roho ikishaachana na mwili, huu mwili unaambiwa haraka sana ukazikwe. Tena kama kuna kuchelewa chelewa upigwe dawa, na ukipigwa dawa pia kuna masaa yasizidi, sivyo ukawekwa kwenye jokofu, pelekwe mochwari, na mochwari yenyewe iwe ina mafriji, yale majokofu yale ambayo yana barafu, kwa mwili huu ukateswe kwenye barafu ile, sivyo utaoza, utanuka. Kwa kinachohifadhi mwili ni nini? Ni roho. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati matin.
Sikuwaumba watu na majini ila waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin. Angalia maneno ya Mungu hayo. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki. So ma aradtu, kwamba sikuwaumba nikitaka hivyo, kwamba niliwaumba nimetaka kwa kule kuwaumba riziki. La, ma uridu minhum min rizqi, sitaki kutoka kwao riziki yoyote. Wala sio ma uridu an yarzuquni, kama hapo mbele anaposema ma uridu an yutimuni, asema ma uridu minhum min rizqin, watankiri, sitaki kutoka kwao riziki yoyote, chochote kinachoitwa riziki sitaki kitoke kwao. Maana sio kumruzuku yeye Mungu, bali hata kuiruzuku nafsi yako, bali hata riziki ya familia yako na wale wote unaowaposha, au kwa maana nyingine tuseme wale wanaokutegemea, wanao, mkeo, wazazi kama wapo. Kwa nini aseme hataki riziki yoyote, kwa maana ya riziki ya aina yoyote, hata ya hao niliowataja? Mwenyewe uko mbele atasema, akasema wama uridu an yut'imuni, wala sitaki wanilishe. Kwa maana sasa Mwenyezi Mungu hapa kwa maneno mafupi anasema hakutuleta katika ulimwengu ili tujinufaishe sisi au kumnufaisha yoyote, wala hata kumnufaisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maanake ni kwamba ibada ndio iliyotuleta katika huu ulimwengu, na hii ibada pia sio kwa maslahi yake yeye Mwenyezi Mungu, si kwamba ana malengo na sisi, ana faida na sisi, ana hikma na sisi, lakini hana malengo na sisi. Si naeleweka hapo? Ana hikma na sisi Mwenyezi Mungu, lakini hana malengo na sisi. Malengo ni yale unayoweka wewe ili mradi wako utimie, uweze kupata maslahi. Unalima shamba kwa malengo gani? Uvune. Ukivuna uuze. Umelima kwa wingi na kwa matarajio, kwa utaalamu kwamba uvune sana upate pesa nyingi, lengo lako ujenge nyumba, sio? Nyumba ambayo ni ya nini? Ikunufaishe. Kwa lile shamba una malengo nalo. Hulimi tu, ila una malengo na shamba, sio? Kwa malengo ni yale ambayo yanakwenda ya kunufaishe wewe. Mwisho wa siku maslahi ya kurudie wewe ndio malengo yako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana malengo kwa kutuumba sisi, ila anayo hikma ya kutuumba sisi, nayo ni kumwabudu. Kwa nini tumwabudu? Ili kuonyesha ule utukufu wake. Kule kamaliza asema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Maana yake sasa utafikiri wewe kwamba Mwenyezi Mungu anasema ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Sasa kama hutaki hawa riziki yoyote kutoka kwao, hata ya wao wenyewe pia, maana yake min rizqin nakiratun fi siyaqi nafi, sio? Sasa na irada ya Mwenyezi Mungu kama tunaofahamu si kwamba lazima atake lile jambo limrudie yeye, ila irada ya Mwenyezi Mungu ni kutaka kitu kiwe, sio? Ametaka tuwepo, ametaka saizi tuwe hapa, kila kilicho katika ulimwengu kataka kiwepo. Kwa akisema sitaki kutoka kwao riziki, maanake ni kwamba kuwaumba kwangu sio kwa kutaka wajiruzuku wala wamruzuku yoyote. Sasa swali litakuja kwamba namna gani sasa kama amewaumba Na hata riziki pia hakutaka itoke kwa wao, wataishije? Inna Allaha huwa arrazzaq, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuruzuku mno, tena dhul quwwa, mwenye nguvu, matin, madhubuti kabisa. Sasa haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanapotuonyesha hivyo kwamba yeye ndiye Razzaq, yeye ndiye dhil quwwa, maanake ni kwamba hii ibada ambayo amewaumba watu ikiwa ndiyo hikma ya kuwaumba, si kwa maslahi yake yeye. Maanake sasa kumbe yeye ndiye anaweza kuwaruzuku hawa, yeye ndiye mwenye nguvu, hakuna mwenye nguvu mwingine. Kwa hasri kabisa, Musnadi ameiarifisha Ar-Razzaq Dhul Quwwa Al-Matin, mpaka akaleta dhamirul fasli ipambanue kati ya musnad na musnad ilayhi, au kati ya kwamba hii ni musnadi au ni sifa. Akasema huwa razzaqu, kwamba hakuna aruzukuye mwingine yoyote ila yeye, na yeye ndiye mwenye nguvu, na yeye ndiye matin. Hana maslahi na kutuumba, ila ni maslahi yetu wenyewe, na utakuta maslahi hayo yanarejea alhayatu ruhiyya. Manake ibada utaifanya leo duniani haikusaidii hapa duniani. Unaweza ukaabudu, lakini pamoja na kuabudu ikawa bado ni maskini. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu asemaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Haya Mwenyezi Mungu ameyasema, na Mwenyezi Mungu ni mkweli, na anachokisema ni kiaga ambacho lazima kitathibiti. Asema yoyote amchaye Mwenyezi Mungu humfanyia makhraja na humruzuku kwa njia asiyoidhania. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, ambayo hii inaendana na ile kule inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Sasa amesema anayemcha atamjalia makhraja ya kutoka katika dhiki anazokuwa nazo, ya kumwepusha na matatizo, njia ya kutoka katika kile ambacho kwake yeye ni kikwazo. Lakini wayarzuku min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa njia asiyoidhania. Na waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Lakini hakusema kwamba anayemcha Mungu atakuwa tajiri. Kasema tu atamfanyia makhraji. Kama una dhiki zako Mwenyezi Mungu atazitatua kwa kuwa wamcha, na kuzitatua kuko kwa namna nyingi anazozijua yeye kwamba ndiyo hikma kuzitatua kwa njia hiyo. Pengine utatuzi unaweza ukawa ni wewe kupata subra ya kuvumilia yale matatizo. Sije ukasema kwamba mimi bana Mwenyezi Mungu kasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, au wewe huwezi kujijua, lakini fulani twamjua kwamba ni muttaqi, lakini mbona amekuwa na matatizo makubwa kiasi kile kwa muda wote? Nabii Ayub alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu, ameumwa kwa muda mrefu sana, na waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kwa nini Nabii Ayub ameumwa vile muda wote ule? Huenda makhraja yake Mwenyezi Mungu ni ile kumpa subira ya kuweza kuyavumilia yale, pamoja na kwamba baadaye Mwenyezi Mungu alimuafu Nabii Ayub, wa Ayuba idha afahu min balwa, na Ayubu wakati alipomuafu, alipomuondoshea yule mabalaa lake, mtihani wake aliondoshewa, sawa. Kwa sasa na wewe usio ukaona kwamba Mwenyezi Mungu asema kwamba wayarzuku min haythu la yahtasib, alafu mimi naishi nikiwa maskini. Hakusema kwamba atakufanya tajiri, wayughnihi, tena ghinan madia, sio ghinan nafsia. Hakusema hivyo. Hata kuruzuku hata kama ni hicho kidogo, lakini utakipata kwa njia usiyoidhania.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukaishi katika hii dunia ukawa huna maskini kabisa kabisa, na huku unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu wewe hutumikii mwili, watumikia roho. Haya uyafanyayo hapa duniani pamoja na ufakiri wako, lakini akhera ndio sasa utakwenda kukutana na yale maandalizi uliyoyafanya kule duniani. Tena akhera yako hii min almauti ila akhiri ma yaqau fil qiyama, tangu kufa mpaka mwisho yatakayotuka katika kiyama. Pale roho yako ikitoka, kuanzia pale katika alamul barzakhi, tayari ushaanza kukutana na mambo ya kiakhera. Tayari ushaambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. E nafsi uliyetulizana wewe, rejea kwa Mola wako hali ya kuwa radhi mwenye kuridhiwa, ingia katika waja wangu na ingia katika pepo yangu. Hakuna neno zuri kama hilo ambalo mtu watakiwa ulisikie katika masikio yako. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuambiwe neno hili, radhiyatan mardhiya, tena nafsun mutmainna. Maanake ni kwamba pale roho ikitoka tayari wewe uko katika tumanina, tayari umekushaingia katika alalamu ruhiyu.
Ya Allah,
Wewe sasa kinachofuata kwako ni starehe.
ya Rab.
Roho ishaachana na mwili, alkhalqu nurani na alkhalqu turabi washaachana. Lakini sasa kwa sababu mwili huu ndio uliotaabika nao katika kufanya nini hapa ibada hizi na zile, basi ni huu ndio utakaostarehe nao kuanzia pale kaburini, ambapo ni raudhatun min riyadhil janna au hufratun min hufarin nirani. Sasa labda swali laweza likaja kwamba sasa tunaambiwa siku ya Kiyama baada ya ile suri ya pili viumbe watafufuliwa, miili itakutana na roho zake, na ndio kufufuliwa kwenyewe sasa, kwamba tumetoka katika umauti, umauti ambao ni mwili kuachana na roho. Sasa tunafufuliwa, miili inarudi kwenye roho. Halafu na hapa kaburini tuambiwa kwamba pana starehe tena, mwili huu utastarehe tena wakati hauna roho, na tuambiwa ni hayatu ruhia. Vipi? Si itakuwa imeeleka ile swali eh? Vipi inakuwaje? Tuamini sasa kwamba roho na mwili zajakutana wakati wa kufufuliwa siku ya Kiyama, au tuamini kwamba zakutana pale kaburini? Jawabu ni kwamba pale kaburini mwili unakuwa una shuau ruh, miale ya ile roho. Na wala si pale tu, hata sasa hivi mtu akifa, usidhani kwamba kwa sababu roho imeachana na mwili ukimfinya haumii. La, anaumia. Ndio naambia hata katika kumuosha pia maiti ni vizuri akaoshwa na arfaqu maharimihi, si maharim tu, bali arfaquhum, yule mpole wao, yule mwenye huruma wao. Arfaqu maharimihi ilaihi, anayemhurumia sana na mpole sana kwake, huyu ndio amuoshe. Ni sunna kufanya hivyo, kwa sababu atamuosha kwa upole kuliko mtu ambaye hana upole huo. Inaweza ikaja ikatokea kiungo kimekazakaza kidogo akavunja, eh? Lakini huyu mpole huyu atakichua taratibu taratibu, atatafuta kila njia mpaka kiungo kilainike kile. Wengine hufa mdomo wazi. Sasa mdomo huu utafanywaje na umeshaachwa kwa muda mrefu?
Kama ni huyo ambaye si arfaq anaweza akarudisha tu kwa nguvu akavunja chaya. Lakini huyo ambaye ni arfaq atafanyaje? Atafanya utaratibu, chua kidogo kidogo, mishipa lainisha kama nina mafuta au na kitu gani, mpaka itarudi itabanana vizuri. Ni kwa nini atakiwe arfaq? Kwa sababu ule mwili pale ulipo unahisi na unaumia, ndio maana upole unatakikana. Roho na mwili viko mbalimbali. Mwili ukiachwa utaoza, kwa sababu ile roho iliyokuwa ikiufanya uwe hai haipo tena, lakini bado huu mwili unahisi kwa ile roho kutokuwa, pamoja na roho kutokuwemo ndani, kwa sababu kuna ashwau ruhia, miale ya roho. Na ni hivyo hivyo mpaka kaburini. Mtu atakapokuwa amezikwa anastarehe na anaadhabika, na ana uwezo wa kuajilia wale ndugu zake katika ndoto. Ana uwezo wa kufanyaje? Kuajilia ndugu zake katika ndoto, pamoja na kwamba kazikwa huko kafikiwa na tani 7. Haya atayajua anayeyajua, lakini mfinyu wa ujuzi hawezi akayaamini. Sio kwamba lazima kila mtu akili yake ikubali kila kitu. Sio kwamba kila mtu akili yake lazima ikubali kila kitu. Leo wewe, mimi nina mwanangu wa miaka minne cha kike hivi. Maswali yake si mchezo hicho, lakini siwezi kukikinaisha kwa majawabu. Moja katika maswali kaniuliza, baba, huyo Mungu yuko wapi? Mungu. Maana yake kila anachofanya amba wewe Mungu hapendi hivyo. Wewe Mungu hapendi, atakuadhibu. Anaombee dua Mungu anifanyie hivi basi. Sasa ameelewa kwamba Mungu yupo, lakini kwa ile akili yake, kwa sababu ni dadisi na anapenda kila kitu akijue na akione, na huwa akadadisi mambo mbalimbali na tukamfungulia. Saa ingine anaye, kwa mfano mimi aliwahi kuniuliza, baba, yule baba fulani ni mdogo wako? Naambia yeye ni mdogo wangu. Nimeambiwa akapata ajali, naambia yeye anaumwa eh. Sasa kwa nini umchukue mdogo wako kakaa naye hapa? Lakini kwanza akataka kujua kwamba yule ni mdogo wako. Nikamwambia ndio ni mdogo wangu. Akaleta mukadima mwingine. Nasikia akapata ajali, naambia yeye. Mukadima wa tatu. Kwa hiyo anaumwa, naambia yeye. Sasa mdogo wako anaumwa, kwa nini humchukui ukamleta hapa nyumbani ukakaa naye? Sasa kijana mdadisi kwa kiwango hicho akaniuliza, Mungu yuko wapi? Sikuweza kumwelesha, ikabidi nitafute namna tu ya kumzungusha mpaka lile swali likaa limepita. Manake utamwambiaje? Maelezo hayo hayalingani na akili yake. Sasa ni hivyo hivyo basi, haya masala ya kwamba waliokufa waweza watembelea ndugu zao wakawafuata usingizini na wengine wakawafuata wazi wazi, yategemea mtembeleaji na mtembelewaji. Ndio tuambiwa hata mashehe zetu waja kwenye hadhara zetu, akawaona mwenye kuwaona, lakini sio kila mtu anaweza akaelewa sentensi hiyo. Tena yafikia kwamba hata kuyasema hadharani kama hivi pia pengine nkutafuta matusi, utukanwe. Angalia hawa. Lakini si muhali. Katika Qissatul Miraj hatukuambiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikutana na mitume akawaswalisha katika Baitul Maqdis, wamekufa hawajafa? Je, hatukuambiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kakutana nao mbingu ya ngapi na ya ngapi? Tumeambiwa eh? Wamezikwa hawakuzikwa? Na alafu ni wale wale aloswalisha huku.
Na kama mtu haamini hadithi hii, labda mtu haikubali, sio? Je, ile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akakutana na nduguye Jaafar hali ya kuwa ni muhrim, hii yakubalika ikubalike? Jaafar akiwa ameshakufa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekutana naye hali ya kuwa ni muhrim. Ipo ya hadithi eh? Sasa kwa akili tuache yule wa miaka 4, pengine hata mwanangu Arkam anaweza asikubali hiyo kwa akili yake. Wengi wanamjua Arkam, ana miaka kama 13 hivi. Yule anakubali eh? Ala. Kwa sasa kwa akili za watu wengine hata hiyo anaweza asikubali. Eh? Sasa nikisema kwamba wanatembelea ndugu zao, mtu asije akanitukana bure. Mimi nasema mapema, wake wajua hivi ninavyo wataniona wengi, ndio maana nasema kabisa. Asije akanitukana bure, ni akili yake tu, bali na imani yake bado haijakamilika. Si akili tu, akili bado ndogo, lakini udogo huu wa akili unaletwa na udogo wa imani. Mtu anayeamini kwamba Allahu yafalu ma yashau wa yurid, anaamini kwamba lolote lawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa tunapokwenda katika hayatu ruhia, tufahamu kabisa kwamba ndiyo makusudio yetu na ndiyo maisha tunayoishi hapa duniani. Hapa duniani tusiishi li khidmati ljasadi, tuishi li khidmati ruh. Tutumikie roho, tusitumikie miili. Vipi kutumikia miili na kutumikia roho? Kutumikia miili ni kuzifanya amali zetu kwa ajili ya dunia tu basi. Wewe wataka upate hela tu, wataka ule chochote pasi na kutarajia hela, pasi na kutazama wala kufikiria pesa hizi unazotaka uzipate zinakuja kwa njia gani, ya halali wala ya haramu. Wewe unakula chochote kilichopatikana kwa halali, kilichopatikana kwa haramu, twende. Ambacho chenyewe dhati yake kimehalalishwa, ambacho dhati yake kimeharamishwa, wewe wapeleka tu. Wewe fanya lolote lile pasi na matatizo yoyote. Wewe ni khadimul jasad. Mwisho hata familia yako ulionayo pia waiandaa isaidie mwili wako. Hata mwanao pia huwezi mpeleka madrasa, maana atafeli shule. Ikitokea kwamba mwanao atakiwa madrasa na atakiwa shule, hawezi akafanya vyote viwili, basi bora akose madrasa
Ili aje kusaidia.
ili aje akusaidie baadaye. Na wengine wasema namwandalia maisha yake ya baadaye. Maisha yake ya baadaye wayajua wewe. Hiyo baadaye ushamwandalia hiyo ajira itakayompa hizo hela baada ya kisomo chake. Bali ushamwandalia na nani, mtihani wake pia utasaisha wewe, sio? Utasaisha wewe na matokeo utatoa wewe kwamba huyu kapata division 1 O level na 1 nyingine hii hapa A level, kapata nini sio ndo upper class sio nini huko. Zaitwaje upper class au first class huko nani huko kwenye vyuo upper class, kama atapata hiyo, maana umsaisha wewe mwenyewe na matokeo watoa wewe. Na akishatoka hapo sasa ana degree yake, kwamba akifika pale yeye popote aingia tu afanya kazi, ushamwandalia ajira, si ndio? Maana muandalia maisha yake eti. Kuna watu kamsomesha mwanawe toka akiwa mdogo, kauza vya kuuza, mtoto anakwenda ana graduate, amefaulu vizuri, anapata ajira, hajala hata mtihani, hata mshahara mmoja. Mtoto anakufa anamwacha. Hayatokei hayo.
Yanatokea sana sana.
Mwingine mtoto kapata ajira, hajapata hata mshahara mmoja. Mwingine mtoto sasa ndo kamaliza, anatarajia kuajiriwa. Mwingine ndo kaitwa nani huko mwezi wake wa kwanza wa pili ndo safari. Afadhali hata ukafa wewe ukamwacha kuliko akafa yeye akakuacha na majikovu. Halafu sasa yule kitakachotokea kama ndio hana kabisa upande wa akhera, siku ile ya kiyama hajasema ya Rabbi khudh lana haqqana min hadha ar-rajul fa innahu lam yuallimna umura dinina. Tabu yote uliopata ukauza ng'ombe na vitivo na nini, viazi ulikuwa ukiuza shehena nzima ukiipeleka Dar es Salaam Kariakoo, ukipewa hela, hela yote wapeleka kwenye ada huko, wadogo zake pia huko ishi kwa dhiki. Alafu huyo huyo hajasema Mwenyezi Mungu chukulia haki yangu kwa huyu mtu, hakunifundisha huyu. Hakuiti baba siku hiyo, hakuita mtu. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa sahibatihi wa ummihi wa akhihi wa sahibatihi wa banihi. Yawma yafiru almar'i min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku mtu atakayomkimbia ndugu yake, atamkimbia mamaye na babaye, mkewe na wanawe. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Kila mtu siku hiyo ana jambo linalomtosha, ni yeye tu aokoa roho yake, aokoa nafsi yake. Kwa katika lile linalokutosha, lile ambalo ndilo linalokushughulisha, hushughulishwi na mapenzi ya baba wala mapenzi ya mwana wala ya mke. Hapo sasa unafikiri ni lipi litakalonisaidia na kunipunguzia adha? Kila ambaye ana haki yako wamfikiria pale, ndio ukamdai na kumshika mashati, hata ikudhulumiana dhulumiana humu na kusengenyana sengenyana, kama ilivyosema khutba, tusisengenyane. Haya yote ni mambo ambayo yule aliyesengenywa kwanza atajua kama fulani alinisengenya. Si ulimsengenya chumbani huko na mkeo, lakini siku ile atajua kwamba fulani na mkeo alinisengenya. Kwa hiyo hapo ndo pa kwenda kuniokoa. Ulimdhulumu pesa, ulimfanyia lolote baya. Sasa katika watu waliofanywa mabaya, watakao watafuta wabaya wao ni wale watoto ambao baba zao hawakuwasomesha dini. Hata kama umemsomesha nini, hata kama umempa nini, lakini vile vile ambavyo atamtafuta mtu aliyemsengenya, vile atakavyotafuta mtu aliyempiga akamwonea, vile atakavyomtafuta mtu aliyemdhulumu mali yake na haki zake nyingine, na wewe pia ni mmoja katika watu ambao atawatafuta ni wabaya wake, lakini ili anufaike yeye, aokoe nafsi yake. Hatasema baba alilala macho sisi tule, baba alilala macho sisi tuvae, baba alilala macho twende shule. Hayo hayapo baba. Kwa nini? Kwa sababu ulishughulikia miili yao kwa matarajio ya kuja kuhudumia mwili wako, lakini hukushughulikia roho zao. Ndo hivi sasa kwamba wewe na msikitini mwanao haswali, huna wasiwasi. Ndo hivi kwamba malezi ya mwanao hayakushughulishi kumlea kidini. Matokeo yake hapa hapa duniani wanakuwa ni adhabu kwetu. Wengine wanakuwa majambazi, wengine wavuta unga, wanatumia madawa kulevya, kiasi kwamba mle mle nyumbani kwako mule kila kitu yabidi ukifiche mbali. Vikombe vyesha vikauzwa, watu wakanunue kete. Wengine ndio hao huko Tanga kuna watoto wa ibilisi, huku sijui kuna nini. Wengine mashoga kabisa. Ule mwanao, uzae mwanao ukitarajia kwamba mimi nimepata mwana wa kiume, nimepata mwenzangu kukaa naye tushauriane, kumbe umepata binti.
Lakini binti huyu umemtengeneza wewe kwa kutofuatilia malezi yake. Ndugu zangu, dunia ina matatizo mengi sana, lakini mafanikio makubwa tutayapata iwapo tutashughulikia alhayatu ruhiya. Kushughulikia hayatu ruhiya maanake ni kwamba wewe utakavyoishi utakuwa wafikiria akhera tu, na utaangalia mafunzo ya dini yako inakuongoza vipi kwenye kutafuta riziki, inakuongoza vipi kwenye malezi, ambapo hapa ndo pakubwa sana. Hapa unaweza ukawa ni mtoto mzuri, yani ni mtu mzuri, mja mwema, lakini malezi yakakuangusha. Sababu malezi watoto ni amana. Wake tunaopewa pia hawa wapenzi wetu hawa tunaooa pia ni amana. Waman lam ya'mur imratahu bisalati faqad khana Allah wa rasulahu wastahaqa min Allahi uquba. Nasema bwana, wanawake hawa ni amana kwenu. Kama humwamrishi mkeo kuswali, basi wewe umemfanyia khiana Mungu na mtume wake, na utastahiki kwa Mwenyezi Mungu mateso. Sasa yote ni kufata miongozo ya dini yetu, ambayo hii miongozo hii ndio itakayotupelekea kuweza kulea vizuri, kuweza kuishi vizuri na familia zetu na wake zetu, kutafuta riziki za halali. Miongozo hii moja kwa moja inatuongoza kwenye kushughulikia uhai wa kiroho. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda wanaotakiwa kutendwa na kuacha wanaotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe shekhe na kumpa umri mrefu katika kutuhudumia. Ndugu zangu, wala tusikimbie, hasa kwa wale wenyeji wale, tunaomba baada ya mambo yote wabaki, na ndio tuko kwenye jambo. Jambo lina sekta nyingi na watu tunakimbiana. Tumeshaambiwa hapa tunakwenda kuhangaikia vitu, na ukipata vitu bila nini, bila utu, mwisho wake hata hivyo vitu utavikimbia. Habari kubwa sana kwa kweli. Hawa mabwana wanastahili kuwaombea Mungu sana, Mungu awaweke. Hivi Waislamu, hivi tumekosa ladha kweli kwenye mioyo yetu kwa haya maneno? Kuna yule aliyesema wiki ile hapa Ijumaa mwisho, nikawauliza watu, maneno haya aliyosema huyu shehe, anaweza kupatikana profesa gani kwenye hii dunia akazungumza maneno kama haya? Mkaniambiaje? Mkasema hakuna. Haya na leo haya maneno waliosema hawa mashehe hapa, kuna profesa gani atoka chuo gani dunia hii ambaye hajapita masomo ya dini akaweza kuzungumza hivi? Hakuna. Hakuna. Wale ambao wanadai kuna raha huko sijui kwenye nini, kwenye siasa, kwenye nini, wanajidanganya bure tu, lakini raha ni hii tunaopata hapa, au si jamani? Kabisa bwana, inshallah. Na kuna bwana mmoja aliniuliza swali, lakini nadhani mudiri ashalijibu hapa hapa. Aliniuliza swali bwana mmoja, ameona kwenye